Kwenda hospitalini, mwanzoni tulizoea unatibiwa alafu baadaye unakuja kuhesabiwa unalipia. Lakini sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, ukienda kama huna hela, yawezekana ukafia kwenye yale mabenchi. Unatakiwa uwe na hela, yani ulipe kila wizara ndipo ufanyeje ukatibiwe. Hilo naomba mtuambie kwamba ni kwa nini imekuwa hivi. Anaenda mama mjamzito pale, zamani tuliambiwa kwamba anatibiwa bure mama mjamzito akifanyiwa operation, lakini wanalipa zaidi mpaka laki na 200,000.
Mheshimiwa, utaratibu wa serikali uko kwenye CHF iliyoboreshwa. CHF iliyoboreshwa, kila mwananchi anatakiwa achangie kwa familia yake, achangie shilingi 30,000, awe na familia ya watu 6, atibiwe kwa mwaka. Lakini pia kuna malipo ya papo kwa papo ambapo ni shilingi 7,000 ambayo unapaswa ukienda unalipa shilingi 7,000 kwa mgonjwa mmoja, unaendelea kutibiwa. Na huu ni utaratibu wa eneo na nadhani ni karibu nchi nzima, kwa sababu ndio maelekezo yaliyopo. Kwa hiyo na ndivyo tunavyofanya. Lakini sisi labda hichi wanachokizungumza wao, kwa sababu nimesema hapa tuna hospitali kubwa ya masista. Zamani masista labda walikuwa wanafanya hivyo. Sasa kama leo wakienda na masista labda wanaona kabla hujatibiwa, kwa sababu wengi wao walikuwa labda wakitibiwa akienda harudi. Kwa hiyo na masista wanaona labda wanapata hasara. Kwa hiyo lazima kwanza alipe ndiye atibiwe, lakini hospitali zingine zote ndicho tunachofanya.
Unasikia wananchi wanakukatalia.
Watanikatalia bure mkuu, wewe mwenyewe ni shahidi.
Sasa mwenyekiti, ngoja kwanza nikusaidie.
Yes.
Taratibu, wananchi wanatakiwa watibiwe ndio walipie, kwa sababu hata bili inatokana na gharama alizotumia kutibiwa. Kama amepewa ampicillin, amoxicillin, amepewa tetracycline, amepewa Panado, hawawezi kulipa sawa, kwa sababu hata ile gharama ya hizi dawa ni tofauti. Kweli si kweli? Kwa hiyo akishatibiwa ndio anajua dawa alizopewa ndio hizo anazotakiwa kufanya nini, kulipia. Kwa hiyo utaratibu wa kulipa kabla ya huduma labda iwe kumuona daktari, na hasa kwa wale ambao hawajajisajili kwenye ile huduma ya afya iliyoboreshwa, si ndio? Kama una nani, kuna ile gharama ya kumuona daktari, hiyo haikwepeki. Kweli si kweli? Baada ya hapo tibiwa, ukifika mwisho ndio unakuja unaambiwa sasa dawa hapa ni shilingi kadhaa, unalipa, unaondoka. Na huo ndio utaratibu mwenyekiti unatakiwa ukausimamie na sio mwingine.
Labda mkuu, hawa watu hatujaelewana. Kuko hivi, sisi dawa za papo kwa papo ni shilingi 7,000 tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Unalipa 7,000.
Sasa wanaotibiwa, mwenyekiti nisikilize, wanaotibiwa ni hao wananchi. Wewe unachotakiwa ni kuwasikiliza hawa wananchi, sio wewe, kwa sababu hawa wanajua wanavyotibiwa. Wewe umeweka utaratibu unafuatwa, ndio wanacholalamikia. Kama haufuati, maana yake unatakiwa urudi uangalie na kujiridhisha na utaratibu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ni sawa na wewe ukiwa na basi, wewe ni tajiri huko Singida kule, basi limekuja hapa Mtinko, linabeba abiria linaenda kule, wewe umeweka nauli 7,000, wenzio wanachukua 15,000. Wakikwambia wananchi, ukiwabishia nani mkweli?
Mwananchi,
Sasa
utaratibu wa serikali labda wewe ukatusaidie au mkuu wa mkoa atusaidie sera ya matibabu ya papo kwa papo na
sisi hatuna shida na hiyo.
Yes.
Wanacholalamikia wanalipishwa kabla ya huduma. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Yaani kabla ya huduma analipishwa kwanza, ndicho wanacholalamikia.
Tumekuelewa.
Mwenyekiti, simuona? Sasa nisikilize, nisikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu anachozungumza nimefika lini Mtinko anadanganya.
Hapana, wewe ni kiongozi, wewe ni mwenyekiti wa halmashauri.
Sawa.
Umenielewa?
Wewe ukifika hapa huwa unapita nyumba kwa nyumba, huwa unapita kwenye shughuli zako unaendelea, si ndio?
Hapana. Na kwenye mikutano?
Na kwenye mikutano huwa unaita kijiji kizima, unajua nyumba kila nyumba, kila mtu kafika, huwa hujui.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa mbona unataka kila mmoja ajue kwamba ulifika?
Nimeshaelewa.
Hata mimi leo nimekuja, kesho ninaweza nikaja hapa na Mheshimiwa Rais, mtu akanyosha mkono akasema huyu katibu mkuu wako hajawahi kufika, kwa sababu hajawahi niona na halazimiki kuniona. CCM oye! Au sio? Kwa sababu kuja kuniona ni hiari yake. Wewe usitake kile ambacho unakiamini wewe ndio kiwe cha wote. Wewe ni mwenyekiti, mimi sina mashaka na wewe. Mambo mengi niliyopata kwenye taarifa hapa ni mazuri sana. Sasa tengeneza na mambo mazuri kwenye hili la afya.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi.